Karibu sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Sababu Nakupenda. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Grayson Mtingwa, anayepatikana kwa simu nambari 0742 89 33 59, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 7 tuliisha pale ambapo baada ya kufika kijijini nikastaajabu sana baada ya kumwona Brenda akiwa kijijini. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 8. Fuata maji haraka tuje tumwagie mwenzako, fanya haraka, aliongea bibi kwa sauti ambayo ilinistua mno. Alizungumza bibi kwa sauti ambayo ilinistua sana kwa kweli. Nikaondoka pale na kufuata maji kama nilivyokuwa nimeambiwa na bibi, na kisha baada ya muda nikarudi nayo. Nikawa nimerudi na maji kama ambavyo bibi alitaka nifanye vile. Bibi akachukua maji yale na kumwagia Brenda kichwani, na baada ya muda Brenda alirejewa na fahamu zake. Akawa ameshtuka Brenda. Brenda akarejewa na fahamu zake, na ndipo nilipata muda mzuri wa kuongea na Brenda, maana nilikuwa nimeshindwa kabisa kumuuliza bibi kitu chochote kwa sababu nilijua lazima atakuwa anajua kitu. Nilijua bibi atakuwa hajui. Nikaanza kumuuliza Brenda. Usiku wa siku ile Brenda kanisimulia mkasa mzima wa yeye kufanya mchezo wa kuzusha kwamba amekufa ili tu kukwepa asiolewe na David. Alinisimulia kila kitu Brenda. Brenda kanisimulia kila kitu mchezo aliokuwa ameufanya. Alijifanya amekufa ili tu asiolewe na David. Kadi za harusi ziliandaliwa na kusambazwa kwa ndugu na jamaa. Maandalizi ya harusi yalikuwa yamekamilika kwa 99% kabisa. Na kutokana na vitisho vya ndugu zangu, ilibidi nikubaliane tu na ile hali. Na hii yote ilikuwa ni kuokoa maisha yako, maana yalikuwa mashakani sana kwa watu wale wabaya. Kabla ya ndoa niliomba kukutana na David nyumbani, akanikubalia, na David alikuja mpaka nyumbani, akanichukua na kisha tukaenda naye sehemu tulivu kwa ajili ya kuzungumza. Tulifika na kuanza kuzungumza. Nilimwomba David tuonane. Alikuja kunichukua nyumbani na kisha tukaenda sehemu tulivu kwa ajili ya kuzungumza. David, kwa nini lakini unafanya vitu kwa kulazimisha mambo? Usijaribu kabisa kulazimisha mambo. Siku zote nimekuwa nikikwambia David kwamba huwezi kulazimisha kupendwa. Hauwezi. Hauwezi kabisa kulazimisha attention yangu kwako. Hauwezi kulazimisha moyo wa mtu baba. Lakini mimi nakupenda Brenda. Nakupenda, alijibu David. Hata kama unanipenda David, lakini huwezi kabisa kulazimisha muunganiko kati yangu na wewe. Mimi nina mtu tayari nayempenda David. Hebu naomba ufikirie mambo mengine. Swala la mimi kuishi na wewe haiwezekani kabisa David. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa mimi kuolewa na wewe. Haiwezekani. Na siwezi na sitaweza kamwe. Kwa upande wako naona kama unapigania mahusiano yako, lakini ukweli ni kwamba unazidi kuumiza moyo wako tu, kwa sababu hutafanikiwa kabisa kufikia matarajio yako. Kwa hivyo utazidi kujiumiza zaidi na zaidi. Kwani unakuwa hivyo Brenda? Kwa nini unaniumiza Brenda? Mbona unacheza na uhai wangu? Lakini Brenda, alizidi kulalamika David huku akimkazia macho Brenda. Nakupenda kama kaka yangu David. Nakupenda kama ndugu yangu David, na ndio maana nimeona nikwambie mapema. Ningelikuwa nakupenda usingelazimisha kuwasiliana na mimi, Mapenzi hayako hivyo David. Kama moyo wangu ungelikuwa kwako, kama usingehangaika kabisa kuniomba niwe karibu na wewe, mimi mwenyewe ningekuwa karibu na wewe. Na kama kukupenda wewe yangekuwa ni maamuzi yangu, ungehisi kupendwa, ningekupenda David, lakini si mimi, ni moyo. Kimya kilitawala kwa muda na kila mmoja huku akiwa na waza yake. Kinywa hakikuwa kitamu tena. Hakuna hata mmoja kati yao aliyejaribu kunyanyua glasi ya kinywaji. Wote walikuwa wametizamana tu. Wote walikuwa wamekaa tu wanafikiria. Sikia nikwambie David, sasa hutakiwi kabisa kupoteza muda wako. Kwa hivyo acha kulazimisha penzi kwa mtu ambaye hana hisia kabisa na wewe. Acha. Na kimsingi kuna mambo mengi sana kufanya ili kujitengenezea kuwa mtu bora. Ndoa yangu mimi na wewe ni shinikizo la hao watu wako. Na ukweli ni kwamba mimi na mtu nayempenda toka zamani, na tena ni rafiki yangu kipenzi. Nina mtu tayari nampenda kutoka zamani, na bila wazazi wangu naamini hata mimi na wewe pia tusingeweza kabisa kufahamiana. Kiufupi mimi sio chaguo lako David. Brenda alizungumza bila kujali ni jinsi gani David alikuwa anaumia. Alikuwa anazungumza tu. Potelea mbali. Liwalo na liwe. Siwezi kabisa kuishi na mwanaume ambaye sio chaguo langu. Alizungumza kimoyomoyo Brenda. Lakini kumbuka kwamba ndoa yetu iko tayari kanisani. Ni wiki ya pili sasa inatangazwa Brenda. Kumbuka hilo. Haijalishi. Haijalishi David. Mimi nimeshaamua ndoa haipo tena. Aliongea Brenda na kisha akainuka kwenye meza ambayo walikuwa wameketi na David, na baada ya kutembea hatua chache Brenda akakumbuka kwamba amesahau mkoba wake, kwa hivyo akarudi kuuchukua. Alikumbuka kwamba alikuwa amesahau mkoba wake pale kwa David na ikabidi arudi kuuchukua. Alipofika tu nyumbani, Brenda alipokelewa na mama yake ambaye alikuwa amesimama kama mtu mwenye jambo fulani akiwa anamsubiri. Mara baada ya kufika tu nyumbani, Brenda alikutana uso kwa uso na mama yake, na alikuwa ni kama mtu aliyekuwa anamsubiri muda mrefu. We mtoto umepatwa na nini? Na umemfanya nini mtoto wa watu? Ni baadhi ya maswali ambayo alikutana nayo Brenda mara baada ya kuingia kufika pale nyumbani. Aliuliza maswali mfululizo. Kwani vipi mama? Brenda alijibu kwa mshangao. Vipi? Haujui ni nini? Unajua wewe mtoto, usinifanye mimi mtoto mdogo sawa? Ni gharama kiasi gani zimetumika mpaka muda huu? Na kuuliza, unajua ni gharama kiasi gani zimetumika mpaka muda huu? Hivi unafikiria hiyo aibu unayotaka kuitia familia yangu mtaiweka wapi mimi sura yangu Brenda? Mtaiweka wapi sura yangu mwanangu? Maneno kwa sauti ya ukali ambayo alikuwa akiongea mama yake Brenda yalimfanya Johnson mdogo wake Brenda toke ndani na kuja barazani ambapo mama Brenda na binti yake Brenda walikuwa wamesimama. Mdogo wake Brenda alitoka kibarazani ajue nini kilikuwa kinaendelea. Kuna nini mama kwani? Aliuliza Johnson. Sio huyu dada yako, yani visa vishi kila siku maneno maneno tu, yani hakuna kabisa kitu kingine, alijibu mama. Kwani dada kafanyaje mama? Si muingie ndani ndio muongee sasa. Ndani hata mtu hajaingia ndani mnaongea huku mkiwa mmesimama. Ingieni ndani basi, alizungumza Johnson. Hakuna muda wa kuingia ndani hapa. Kitu kilichopo hapa ni kuongoza na kurudi kwa David ili tukajue nini kinaendelea. Siwezi kabisa kuvumilia upuuzi huu, alizungumza mama yake Brenda, na kisha kaanza kutembea kuelekea alipokuwa amesimama Brenda na kumshika mkono akaelekea kwenye gari. Walikuwa wanaelekea kwenye gari tayari kabisa kurudi kwa kina David ili kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini mama, mbona hakuna tatizo lolote kati yangu na David? Wewe twende, utaenda kufahamu mbele ya safari. Hivi unadhani kama hamna tatizo mwenzako angetaka kunywa sumu bila tatizo? Na kuuliza kama hakuna tatizo mwenzako angetaka kunywa sumu? Baada ya kusikia yale maneno nilishtuka kidogo. Nilishtuka na kisha akili yangu ikawaza kitu.
Akili yangu ikawaza kitu na kisha tabasamu likajengeka katika moyo wangu. Nilikubali kuongozana na mama, tukaingia kwenye gari kisha nikaliwasha na kuanza safari ya kwenda kwao akina David. Tulianza safari. Hatukukawia, na ndani ya dakika chache tukawa tushafika kwao akina David. Tulishuka kwenye gari na kisha tukaingia ndani ambako tulimkuta mamake David, lakini pia ulikuwepo watu baadhi wengine wakiwa wameketi pale sebuleni. Tulikuwa tumeingia ndani na baada tu ya kuingia, mamake David alinyanyuka na kuja tulipo na kisha kaniuliza maswali. Mamake David alikuja na kuniuliza swali, mwanangu, nini kimetokea? Mmekosana nini na mwenzako mpaka na kuwa hivi? Lakini niliuliza mamake David. Hakuna tatizo mama, sema ni kutoelewana kidogo tu kulitokea, lakini mbona tuliongea na tukayamaliza, nilijibu, na kisha nikasikiliza ni swali gani tena nililokuwa natakiwa kuulizwa. Karibu mpite mkae, alitukaribisha mamake David, na kisha tukapita tukakaa. Brenda pamoja na mama yake waliingia ndani na kuanza kuzungumza. Brenda aliwaacha wazazi wake pale na kwenda chumbani kwa David na akamkuta David akiwa amelala kifudifudi. Alikuwa amelala tu David. Alikuwa amelala tu David pale chumbani. Alifika na akamsemesha David ambaye alinyanyuka na kukaa kitako na kisha akaanza kuzungumza na Brenda. Walianza kuzungumza na Brenda na Brenda akatumia muda ule kumlaghai David, na kisha David bila kujua akaingia mkenge na kujikuta akitoa pesa na kumkabidhi Brenda. David aliingia katika mtego na akajikuta anatoa pesa na kumkabidhi Brenda, na baada ya maongezi ya muda mrefu Brenda aliaga tayari kwa kuondoka. David hakuwa na hiana, alimkubalia na kisha kaondoka. Moyo wa huruma ulimjaa sana mama kwa mapenzi ya dhati ya mwanae, akaamua kufanya kitu ambacho kingenusuru uhai wa mwanae. Alikuwa na huruma mno na mwanae, jama kweli damu nzito kuliko maji. Kipindi cha mwisho, siku chache kabla ya ndoa, Brenda alimfuata mama dukani ambapo alikuwa anafanyia kazi. Alimfuata mama yake, akabeba mkoba wake, huko ndani ya mkoba kukiwa kumesheheni vidonge vingi vya aina tofauti tofauti. Na Brenda kafika dukani na akamkuta mama yake akiwa busy na kupanga nguo katika kamba zilizokuwa mle dukani. Alimkuta mama yake yuko busy kupanga nguo. Brenda alianza kumsemesha mama yake ambaye ilionekana kutomjali kabisa. Alianza kumsemesha mama yake na Brenda akazidi kuzungumza huku akiwa amefungua mkoba wake na kuchota vidonge alivyokuwa amebeba katika mkoba wake na kisha akawa amevishika mkononi. Alichukua vidonge vile na kisha kuvishika mkononi. Alishika tu Brenda. Mama, naamini kabisa kwamba mimi sio mwanao. Mimi sio mwanao. Naomba nionyeshe mama yangu yuko wapi. Mama, naamini kabisa kwamba mimi sio mwanao. Sasa naomba nionyeshe mama yangu yuko wapi. Upendo wako kwangu kama mama uko wapi mama? Nauliza, upendo wako kwangu kama mama uko wapi? Mama, kweli unadiriki kuniuza mwanao ili tu niolewe na familia tajiri? Kweli? Mapenzi sio pesa mama. Na furaha ya mapenzi olewe na mtu ambaye unampenda kutoka moyoni. Mnataka nikaolewe na David kisa tu baba yake ana pesa? Kweli mama? Furaha yangu haipo kabisa kwa David mama. Ni bora nife kuliko kuolewa na David. David sio chaguo langu mama, alizungumza Brenda, na kisha kwa kitendo cha kushtukiza alitupia mdomoni vidonge vyote alivyokuwa amevishika mkononi mwake. Alibugia vyote. Alibugia vyote vidonge alivyokuwa amevishika Brenda. Kitendo kile kilimshtua sana mama Brenda kwa sababu hakutegemea kabisa kama mwanae alikuwa na msimamo usiotenguliwa na mtu yoyote. Hakutegemea. Hakutegemea kabisa kama binti yake alikuwa na msimamo kama ule. Mama Brenda alianza kupiga kelele za kuomba msaada ili watu waje kumsaidia. Alianza kupiga kelele.
Duka la nguo la Mama Brenda lilikuwa njiani, kwa hivyo kelele zote zile alizopiga ziliwashtua wapita njia na kufanya wasogee pale dukani ili kuweza kutoa msaada. Walisogea watu wengi. Msaada ulipatikana na gari lilikuja na Brenda alipakiwa kwenye gari na kukimbizwa hospitalini. Brenda alipakiwa kwenye gari na kisha kukimbizwa hospitalini. Mama Brenda alikuwa akilia njia nzima huku akijutia tabia yake ya kumlazimisha mwanaye kuolewa na mtu asiyemtaka. Alikuwa anajuta tu. Alikuwa anajuta tu Mama Brenda. Alikuwa analia. Jamani, jamani, mtoto mwenyewe ni mmoja tu wa kike niliye naye. Je, wa pekee. Na wewe unataka kuniacha mwanangu? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi Brenda mama? Usiniache mama, usiniache. Mama Brenda alikuwa akilia huku akionekana kuchanganyikiwa haswa. Alikuwa amechanganyikiwa. Hatimaye walifika hospitalini, lakini kwa bahati mbaya Brenda alikuwa tayari kashatangulia mbele zake. Jitihada za kuokoa uhai wake ziligonga mwamba. Mwili wa Brenda ulichukuliwa na kupelekwa mochwari kwa ajili ya kuhifadhiwa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri itwayo Kwa Sababu Nakupenda. Je, nini kitaendelea? Kumbuka kwamba ni story ambayo anamsimulia mpenzi wake Grayson. Mimi nawe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 9 ndani ya Kwa Sababu Nakupenda.